Salatu wassalam ala khairi lumma wa ala alihi wa sahbihi ni'mal a'imma. Amma ba'd, mahashir alhadirin, kabla sijaendelea nataka udhuru, naambia pengine pia udhuru wangu utakubalika. Kama Sheikh alisema, mimi ni mwalimu kweli, si msemaji, si mtoaji hutuba, si muhodari katika kueleza, si bingwa wa kufahamisha na kueleza, si mtoaji hutuba, si msemaji. Lakini tunawashukuru vijana wetu, alhamdulillah, wao wanafanya kazi kubwa sana. Mungu awabarikie. Kana Sheikh Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi, Allah yutawil umrahu wa yahfadhuhu wa yansuruhu wa yuayyiduhu biruhin min indillah subhanahu wa ta'ala, wa yuayyiduhu Allah biruhin minhu. Maashira al-hadirin, mimi nitaipeka meki kwa Walidi, sababu hadhara hii ni ya shabab na mimi ni asheikh. Takuwa nimeharibu hadhara kwamba ameinuka ashab amalize ashab. Hadhara hii ni ya ashab. Sasa nikiingia mimi mzee itakuwa nimeiharibu hii ni hadhara, sababu wote hao wengi hapa ni ashababu hawa wote wote. Sasa nikiingia mimi mzee nyeupe hapa na ndevu nyeupe itakuwa nimeharibu, na watu wameona tamu zaidi kuinuka alwalad, wakahamashika zaidi kwa mazungumzo yake. Lakini mimi nigusie tu kule kule kwenye rehema. Watu wametoka kwenye rehema huko. Nikae kisha ni mwini Walidi azungumze. Takuwa nimeingia kati tu Walidi, lakini haya yako wewe. Qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Nikikosea mtaniambia, sababu mashekhe wako wazuri hawa, tena haswa mashekhe ambao kama ni shababu ndio wana zaidi kuliko sisi, akili zimeanza, fahamu zimeanza kupotea. Mungu amwambia Mtume Muhammad, qul bifadlillahi, kwa fadla za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa birahmatihi, na kwa ile rehma yake, basi faliyafrahu, waifurahikie. Sasa faliyafrahu, sijui yarudi wapi hapa, hii rahma au faliyafrahu, ya mashekhe watatuambia yarudi katika fadlullah au yachukua zote mbili. Kul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na kwa rehma yake waifurahikie. Falyafrahu, wafurahikie. Fabidhalika falyafrahu. Hakuna dhamiri hapa kurudia, Sheikh, sijui utatuambia nani. Falyafrahuha au falyafrahuhu au falyafrahuhuma, falyafrahuhuma, mfahamu? Sijui tena hapo. Ndo wanazuoni akasema fadlullah ni alilmu, so mwingine akasema ni alislamu, wa rahmatihi Mtume Muhammad, na akatoa ushahidi Abdullah bin Abbas kwamba Mtume ndio rahma, kama alizungumza huyu, ana rahmatun muhdatu. Mungu akatuambia tuifurahikie hiyo rehema, tuifurahikie hiyo rehema.
Tuwe na shangwe nayo, tuendeleze nayo. Lakini hapa faliyafrahu, hapa hii ni hakutueleza tumfurahikie vipi Mtume Muhammad, akatuachia sisi namna kufurahi. Maadamu hatukutoka katika mipaka ile furaha yetu, namna ya kumfurahikia Mtume ametuachia sisi. Hizi kwa wenye ilmu ya usuli au ilmu ya watu waambia ad-dalilul kulli. Hii ni ad-dalilul al-kulli. Kuna ad-dalilu tafsili na ad-dalilu al-ijmali na ad-dalilu al-kulli. Aligusa kidogo huyo, na mimi ndio msomeshaji, si mtoaji mawaidha. Ad-dalilu tafsili ni dalili ambayo kwamba zimekuja kwa upanafu ndani ya Qur'an na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama mas'alatu nikah, mas'alatu talaq, zimekuja kwa tafsili, kwa urefu, kwa basti sana. Hizi zinakuliwa ni ad-dalilu at-tafsili. Kisa kuna ad-dalilu al-ijmali, wanazuoni ndio wanajua, wa huwa yanqasimu ila qismain. Bismillah, mafahamu kwa kusema kwamba ad-dalilu al-ijmali ni kwamba imeguswa tu, haikuwa kwa tafsili katika aya. Fa aqimu salata, hakueleza warka'u, atueleza warka'u, hakutueleza adadu rakaati, hakutueleza adadu sajadati, hakutueleza adadu ala dhalik. Wa atu zakata, hakuendelea. Wa atimu alhajja wal umra, hizi zote ni ijmali, zimeguswa guswa guswa. Kisha kuna ad-dalilu al-kulli. Ad-dalilu al-kulli ni dalili imeweza ambayo kwamba kimsingi, kisha dalili kulli ile ikatoa alfuruat. Mfano, ikra, soma. Mungu amenyamaza kimya, ikra, soma, bas akatuatia sisi namna ya kusoma na mipango ya kusoma na nidhamu ya kusoma na maendeleo ya kusoma, akatuatia sisi. Ndio watu walianza huko msikitini, wakaanza kwa makaa, kwa mkaa, wakaanza kwa chungu, wakaanza kwa ngozi, wakaja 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 wakaja. Ile ni ikra, soma, ikra. Tukawatiwa sisi namna kusoma. Ikra ad-dalilu al-kulli, ikra, soma, ad-dalilu al-kulli. Akatuatia sisi wakisoma msikitini, wakajenga madarisi, mfahamu wake, ukaja tena aksami, kuna fusulati na jamiati, sijui na kuliati, mfahamu zote hizi zimetoka katika nini? Iqra. Wal iqra ad-dalilu al-kulli, zikajengeka al-furuati min al-kulli. Na hii falyafrahu ni ad-dalilu al-kulli. Tukachua sisi namna kumfurahikia Mtume Muhammad. Ikiwa ni zefe ni ad-dalilu kulli bifarhi, ikiwa ni nini ile mashindano ya Qur'an, musabaqatul Qur'ani ni dalilu kulli farah bin nabi. Ikiwa ni muhadharati siku za fungo sita, ile yaingia faliyafrahu ni ad-dalilu kulli. Mmeachiwa nyinyi namna ya kumfurahikia Mtume Muhammad. Ikiwa ni maulidi, hiyo ni ad-dalilu kulli, faliyafrahu, mfurahikeni Mtume Muhammad. Ndo anaziona kaza fadhlullahi yamrejea Mtume na rahmatullahi yamrejea Mtume Muhammad. Wa kana fadlullahi alaika adhima.
Nyie mswalieni Mtume Muhammadi.
Zote mbili hizi za Mtume Muhammad. Fadlullahi yarjiu ila Muhammad bishahada. Shahada ipi? Shuhuda upi? Wa kana fadlullahi alaika adhima wa rahma wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Haya yote yametoka katika ad-dalilul al-kulli. Sallu ala Muhammad.
Maashara alhadhirin, mimi si msemaji shekhi, ni msomeshaji. Kwa hivyo hawa huyu ametugusia pia, aliingia kidogo. Mimi si mtoaji hotuba, na mimi hukimbia hasa hotuba. Sikwambia uongo, mimi hupenda nikija kwenye hadhara kazi yangu nitie Fatiha, nipige dua. Lakini wakati mwingine hulazimika, sielekei kwenye hotuba, sielekei kwenye mawaidha, sielekei kwenye uzungumzaji huko. Rahimallahu mra'an arafa nafsahu, jitambue kama sema mufti, jitambua. Rahimallahu mra'an arafa nafsahu, ukajielewa mimi niko vipi. Ni kitu kikubwa sana. Mimi ni nani? Niko vipi? Nakaa ni makamu yapi? Niende vipi? Ukajitambua kivyako. Lakini ujitambue, wakati mwingine hujitambui, ndio tatizo hapo. Lakini lazima ujitambue, haki ya kujitambua. Uweza kujitambua, kumbe sivyo namna umezojitambua. Uweza ukajitambua, lakini sivyo namna ya umezo itakanao kujitambua. Lakini ujitambue ndio namna ya kujitambua, na watu wakakuja wakakuelewa, kweli ukajitambua. Sasa mimi najitambua, nataka udhu mbele ya umma, si msemaji, lakini nimesimamishwa na mimi nitabaruku. Kwanza nafurahi mafumo kwamba na mimi nimealikwa kushiriki katika hafla kama hii, ambapo kwamba leo ni hafla inapigwa vita sana na watu ambao kwamba wa upande wetu. Nasema hizi ni katika miongoni mwa bid'a, na dalili kullu bid'atin dhalala, kullu bid'atin dhalala. Lakini hapa pana hadfi. Kullu bid'atin dhalalatin dhalalatun. Huko habibi mmenipata, lakini kullu bid'atin dhalalatin dhalalatun, kwa hadithi man sanna sunnatan hasana, kwa hadithi man sanna sunnatan hasanatan, sunnatan am hasanatan upo mukhassas, ni sunna aya yote, lakini isitoke ila ni hasana. Ay sunna dakhilatun fil hasana, ay sunna hasana. Amun makhsus, amun makhsus, amu min jihatin khasu min jihatin, amu min jihatin khasu min jihatin. Sunnatan naam, hasanatan khas. Sijui umeelewa. Kullu bid'atin, Sheikh, kullu bid'atin. Hii ni kullu, si nataka tuipekee wapi? Ndio mkwambia mimi ni mwalimu. Hii ni kullu bid'atin. Kuna kullu minal kulli, kullu minal kulli. Sasa mpaka uzielewe vizuri. Sio kullu ikaja minal kulli, sio kullu bid'a, kullu yoyote la. Kuna kullu minal kulli, kullu minal kulli, kullu minal kulli. Ma istaghraka aljami, ma istaghraka alafrad kulluha wa ma kharaja anha. Yaqulun kullu min alkulli. Kisha na hii kullu min alkulli yanqasimu ila qismain, ma dalla ala almajmu', ma dalla ala alba'd. Sallu ala Muhammad. Kisha na hii ti bid'atin, hii tin inaitaka hii ti bid'a, kullu bid'atin. Kwa nini ite imetiwa hapa marubuta? Mbona katika Qur'ani ma kuntu bid'a min ar-rusul, kwa nasema ma kuntu bid'atan min ar-rusul. Mtume akasema kuntu bid'an min ar-rusul. Kwa nini hapa sema kullu bid'in dalal? Kwa nini aseme kullu bid'atin dalala? Sallu ala Muhammad. Ite sio marubuta litanithi tu. Kina Walida tuambia na kina Hatimi hawa, sisi tumekuwa wazee sasa.
Hii ni tao litakhsisi, tau litakhsisi. Kuna tau litanwii, tau marubuta litanwii, tau marubuta litakidi, tau marubuta lilmubalagha, tau marubuta lilhaia, tau tazungumza mpaka mwisho, tau marubuta. Sasa hapa tuambie hii kwa nini imetiwa kullu bid'atin? Kwa nini kwenye Qur'ani hakusema ma kuntu bid'atan? Kwa nini amesema ma kuntu bid'an minar rusuli? Pambanuzi, maashar alhadirin, tuendeleeni na mambo haya aliyotuachia mabwana zetu, ulama zetu, mashekhe wetu walio wakubwa waliotangulia. Tuendelee nayo mambo kama haya ambayo kwamba ni mazuri, yatatufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache nataka udhuru si msemaji, namuomba walad walwalid ayamalize haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nimeingia nimeharibu hotuba za watu, mzee ameingia kati.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.